Mataifa ya Magharibi yamemwonya Rais wa Russia Vladimir Putin kwamba nchi yake italipia gharama ya uharibifu ambao umetokea nchini Ukraine kutokana na uvamizi wake. Katika kikao cha viongozi wa nchi zilizo katika muungano wa NATO, G7 na Umoja wa Ulaya ambao pia unahudhuriwa na Rais wa Marekani Joe Biden mjini Brussels, viongozi hao wanatarajiwa kukubaliana kutoa misaada zaidi kwa Ukraine kukabiliana na wanajeshi wa Russia. Mkutano huo wa viongozi wenye shughuli nyingi pia unatarajiwa kufikia makubaliano ya kuweka wanajeshi katika sehemu za mashariki mwa Ulaya, huku kukiwepo tishio kwamba huenda Russia ikatumia silaha za kemikali, biolojia na nyuklia dhidi ya Ukraine pamoja na kuendeleza uvamizi wake dhidi ya majirani wengine. Viongozi hao wa nchi 30 zinazounda muungano wa NATO wanatarajiwa kukubaliana kutuma silaha zenye nguvu zaidi Ukraine kwa ajili ya ulinzi dhidi ya mashambulizi ya Russia. Mataifa saba tajiri zaidi duniani G7 yanatarajiwa vile vile kufikia makubaliano ya kuiadhibu zaidi Russia kwa vikwazo kadhaa vya kiuchumi.
Jag vill börja med att yrka ett starkt bifall till utskottets förslag till beslut.
Tack för det. Då går ordet till Martin Ådahl, Centerpartiet, för anförande.
Zaidi wa kijeshi ili aweze kupambana vilivyo na wanajeshi wa Russia. Akihutubia viongozi hao kwa njia ya video kutoka Kiev, Zelensky amesema kwamba Ukraine imeonyesha uwezo wake wa kijeshi na kwamba jukumu kwa sasa ni NATO kuonyesha kwamba ina kwa uhakika ni muungano wenye nguvu sana wa kijeshi duniani.
Fru talman, jag vill börja med att yrka ett starkt bifall till utskottets.
Na rais wa Marekani Joe Biden na viongozi wengine duniani wanakutana wakati katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg akionya kwamba ni lazima muungano huo uimarishe ulinzi wake ili kukabiliana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine pamoja na kujibu tishio kubwa la usalama barani Ulaya. Stoltenberg amesema hayo wakati akifungua kikao cha NATO kinachoangazia namna ya kuongeza shinikizo dhidi ya rais wa Russia Vladimir Putin kutokana na uvamizi wake Ukraine pamoja na kukabiliana na changamoto za kiusalama na kiuchumi barani Ulaya na duniani. Wakati huo huo, viongozi wa Kremlin wamesema kwamba hatua ya kuwafukuza wanadiplomasia wa Marekani ilikuwa ya lazima baada ya Washington kuwafukuza wanadiplomasia 12 wa Russia kutoka Umoja wa Mataifa huko New York kutokana na sababu za kiusalama. Ubalozi wa Marekani mjini Moscow umesema kwamba umepokea orodha ya wanadiplomasia ambao serikali ya Putin imesema kwamba hawaruhusiwi kuwa nchini humo, vyombo vya habari vya Russia vikisema kwamba ilikuwa hatua ya kujibu hatua iliyochukuliwa na Marekani katika Umoja wa Mataifa. Nchini Ukraine, wizara ya ulinzi imesema kwamba wanajeshi wake wamepiga na kuharibu meli ya Russia katika bandari ya Berdyansk katika Black Sea. Na rais wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu naye amesema kwamba amefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov kuhusiana na umuhimu wa kuwalinda raia katika vita vinavyoendelea Ukraine.